Ninachokifahamu ni kwamba Kipesile amekataa kwenda kuombewa ili kusudi aweze kwenda kuombewa pamoja na mama yake, na ndio maana akasema hawezi kuacha uchawi peke yake, lazima kuna watu atoke nao katika kundi la wachawi. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao umeamini kama ambapo mimi nimeamini, basi tuungane kwa pamoja kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni utaniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakuja kukujuza siku hii ya leo. Licha ya kwamba mama yake na Kipesile alikuwa anaonywa sana kitendo cha kupaa na ungo au kufanya uchawi wake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini yeye hajawahi kukubaliana na hili swala, na ndio maana kitu kinachokuja kumkuta ni kwamba ule muda alipokuwa anamkimbia Kipesile na kupanda ungo kumkimbia akidhani kwamba Kipesile anataka kumwadhibu, basi akaweza kuanguka, kwa sababu huko angani ambako alikuwa anapita yeye ndiko ambako watu wa Mungu ambao walikuwa naomba kwa ajili ya Ramadhani na ambao wanaendelea kuomba kwa ajili ya Kwaresma, basi maombi hayo yakaweza kumshusha ardhini, na tuliona kabisa alianguka na akashindwa kutembea mpaka akaanza kutambaa kwa kutumia tumbo. Licha kwamba Anko Maiti akataka kuja kumsaidia na kumwambia kwamba nikupeleke nyumbani, lakini yeye alikataa kwa kusema hivi kwamba wao wangekuwa na huruma basi wangeona hata alama au dalili za kwamba yeye mkuu wao yupo katika hatari, na kwa sababu wao ni wachawi basi ilikuwa ni rahisi sana wao kufahamu kwamba mkuu wao yupo katika hatari kubwa. Na mama yake na Kipesile akakataa kabisa kusaidiwa, na muda huo basi Anko Maiti akaondoka. Doli mtu wa masihala muda wote akaanza kumuigilizia kufanya kama na yeye anatambaa ni kama ameishiwa nguvu, lakini pia hawezi kutembea kama alivyokuwa mama mkuu. Kwa dakika za mwisho tunakuja kumuona mama mkuu ni kwamba pale chini alipokuwa analazwa, pale chini alipokuwa amelazwa ni kwamba kuna moshi ambao ulikuwa unatoka mdomoni mwake. Hatujui ni kwa nini na ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafanya moshi huo utoke mdomoni mwake, au ni kulikuwa kuna shida gani ambayo ilikuwa inamkuta, hatufahamu. Na kwa sababu alikuwa amekaa na mpuuzi mwenzake pale ambaye ni Doli, basi Doli huyo yeye alikuwa anaamini kwamba mama mkuu labda kuna mabangi anavuta au anavuta shisha au anavuta sigara. Hakuweza kuchukulia maanani kwa sababu yeye muda wote anawaza utani tu, anawaza masiala, na kuna uwezekano kabisa kwamba mama mkuu kuna kitu kibaya ambacho kitakuwa kimemkuta au kuna janga kubwa ambalo litakuwa limempata ambalo linaweza likampelekea mpaka kupoteza maisha. Na muda huo Doli yeye hadhani chochote kile na hafikiri chochote kile. Kitu ambacho yeye anakidhani na kuendelea kufikiria ni kwamba mama mkuu pale alipo anafanya utani, anataka kumchekesha, na anasema hivi kwamba eti ninaona mama mkuu anakatika viuno, yani ni kwamba eti anamuona mama mkuu basi anaota usingizini kama ipo anakatika viuno. Wakati huo mama mkuu yeye amepata na tatizo kubwa, tatizo ambalo basi hakuna mtu ambaye anakwenda kumsaidia kwa sababu muda huo yuko pale na Doli, na muda huo Anko Maiti yuko mbali kabisa huko ambako alikuwa ameenda zake kupiga misele, na anaamini kabisa kwamba yeye ni amekuwa shalbalo ambaye amerudi kwa muda mrefu sana tangia amefariki. Basi sasa hivi anaendelea kudunda mtaani akiwa amevalia mavazi mazuri sana ya kibisho. Basi bwana, muda huo Kipesile hafahamu kabisa kwamba ni kitu gani ambacho kimemtokea mama yake, na hajui kabisa ni kitu gani ambacho kinakwenda kumtokea mama yake. Yeye muda huo anaendelea kubishana na babake mdogo kwamba hawezi kuombewa kwa sababu yeye hayuko tayari kuondoka kwenye uchawi kabla mama yake mzazi hajatoka kwenye uchawi, kwa sababu kitu anachokiamini ni kwamba yeye Kipesile akiondoka kwenye uchawi kabla mama yake hajatoka, basi mama yake atakuja kumuua babake mdogo kama alivyokuwa ameahidi. Babake mdogo yeye hafikiri sana kuhusiana na haya mawazo ambayo Kipesile anasema kwamba mimi sitaki kuombea. Yeye anachokidhani ni kwamba Kipesile anataka kuendelea kuwa mchawi, lakini Kipesile tunavyoona kabisa ni kwamba yeye Kipesile hahitaji kuendelea kuwa mchawi, ila kitu ambacho anataka kukifanya ni kwamba anataka yeye pamoja na mamake waende wakavuliwe uchawi wote, kwa sababu yeye akiondokana tu na uchawi akawa ni mtu wa Mungu, basi babake mdogo atauawa, na kuna uwezekano mkubwa hata yeye mwenyewe Kipesile akaweza kuuawa na mama yake mzazi kabisa, kwa sababu kama mama yake mzazi aliweza kumuua babake na Kipesile, basi ana uwezo hata wa kumuua mwanae pia kama akiweza kuacha uchawi. Sasa ni nini comment yako hapo chini kuhusiana na maisha ya mamake na Kipesile, kwa sababu dakika za mwisho pale tumeona kama amekata moto vile. Kwa hiyo tuandikie comment yako hapo chini, ni kitu gani ambacho unakifikiri kuhusiana na maisha ya mamake Kipesile? Je, ni kitu gani ambacho kitakuwa kimemkuta pale chini ambapo atakuwa amelala? Niandikie comment yako hapo chini kuhusiana na kile kitu ambacho wewe unakidhani, na usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.